Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Hilda Newton anatupa updates ya kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, sehemu ya 4, ambapo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaendelea. Mheshimiwa Lissu anasema twende kwenye annex sapu ya 6, angalia tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2025. Mtu wa pili ameandikwa Paul Emmanuel Akilasa Kisabo, na yeye anajulikana, alikuja kuniona na akaruhusiwa. Wakili Maduhu anamjibu anasema sahihi kabisa. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, kwa mawakili wangu aliyekatazwa kuja kuniona ni wewe peke yako? Wakili Maduhu anajibu anasema ni sahihi. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, sasa tuje kwenye sababu za kukataliwa wewe kuja kuniona. Soma annex sapu ya 3 inter ya tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2025. Je, siku hiyo ulikwenda gereza la Ukonga na wakili mwenzako ambaye anafahamika kama Gaston Garubindi? Wakili Maduhu anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, nenda kwenye sapu moja ile ya orodha na waambie majaji kama Gaston Garubindi yupo kwenye hii orodha. Wakili Maduhu anajibu anasema jibu lake ni namba 3. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, sasa angalia hiyo nyaraka sawasawa, imeandikwa mambo mengi kule mwisho kuna maoni ya OC, ni ofisa in charge, yaani bwana Jela. Ameandika maoni yake kuwa aruhusiwe kumuona ambaye yupo kwenye orodha ya mawakili na huyo mwingine asiruhusiwe kwa sababu hayupo kwenye orodha hiyo. Wakili Maduhu anasema niliambiwa toka hapa, niliambiwa toka hapo hapo kwenye orodha. Niliambiwa toka hapa hayupo kwenye orodha. Mheshimiwa Lissu anasema je, kuna wakili mwingine ameandikiwa maoni ya namna hiyo kwenye orodha ya mawakili wangu kuwa asinione hayupo kwenye majina niliyompa bwana Jela? Wakili Maduhu anajibu anasema hakuna wakili mwingine. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, je, kuna utaratibu wa kisheria kuhusu mambo haya? Wakili Maduhu anajibu anasema nimekutana nayo Ukonga, haijawahi kuwepo. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, kwani wewe una makosa gani bwana Jela wa Ukonga na bwana Jela wa Ukonga? Wakili Maduhu anasema sifahamiani naye, sijui nilimkosea nini. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, wakati umeruhusiwa kuja kuniona, Juma Mwaibako ndiyo alikuwa anakaimu ukuu wa magereza? Wakili Maduhu anasema ndiyo. Mheshimiwa Lissu akamuuliza tena, huyu aliyekuzuia ni Andrew Shabani ndiye aliyekuzuia? Wakili Maduhu anasema sahihi kabisa. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, wewe una tatizo gani la ngozi? Albinism? Wakili Maduhu anasema sahihi. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, kwenye hili taifa kuna ubaguzi wa watu wenye albinism? Wakili Maduhu anasema sahihi kabisa. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, sasa wakili aliyezuiwa ni wewe mwenye albinism? Wakili Maduhu anasema ni mimi peke yangu ndiyo nimekataliwa by implication. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, ulipenda uwe albino? Wakili Maduhu akasema sikupenda, ila ndiyo nimebaguliwa hivyo. Mheshimiwa Lissu akamuuliza tena, nilisema naomba samahani. Shaibu ametoa machozi na kuumia sana juu ya vitendo hivi. Watu wameumia sana mpaka mahakamani wanaofuatilia kesi hii. Matendo haya ni ya kinyama sana. Mheshimiwa Lissu anaendelea kuongea, anasema Niliandika orodha ya pili na kuongeza wewe na Kisabo kwenye hii orodha ya pili. Niliwaongeza wewe na Kisabo na hatimaye Kisabo akaanza kuruhusiwa na wewe ukaendelea kuzuiwa kuingia. Mheshimiwa Wakili Maduhu akasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu akasema tena, nikaandika orodha nyingine kuwaongeza wakili Deogratias Mahinyila, Dickson Matata na wakili wengine kwenye hii orodha ya pili. Wakili Maduhu akasema ni sahihi kabisa. Mheshimiwa Lissu akamuuliza tena akasema, anayetunza hiyo nyaraka ni mjibu maombi watatu ambaye ni Bwana Jela. Wakili Maduhu akasema sahihi kabisa. Mheshimiwa Lissu anaendelea anasema, waeleze majaji kama mawakili ambao hawapo kwenye hiyo orodha na wameruhusiwa kuja kuniona. Neema Saruni, Dennis Louis, Nyaronyo Kichere, unafahamu kama wameruhusiwa kuja kuniona na hawapo kwenye orodha ya mawakili waliokuja kunitembelea? Wakili Maduhu anasema nafahamu ndio. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, waeleze majaji kama ni kweli au si kweli au kwamba mara ya kwanza mlipokuja kuniona hatukuonana ana kwa ana, bali mlipelekwa kwenye chumba chenye ukuta wa kioo. Wakili Maduhu anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anasema kwa hiyo msingeweza kunipa mkono mkasema mwenyekiti pole? Wakili Maduhu anasema sahihi kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema namna pekee ya mawasiliano kwa siku hiyo ilikuwa ni simu upande wenu na upande wangu. Wakili Maduhu anasema sahihi kabisa. Episode part number 5 itaendelea. Naenda moja kwa moja katika sehemu ya part number 5 hapa naona Mheshimiwa Lissu anaendelea anasema, kama kulikuwa na simu ambazo tulitumia kuongea, je, uwezekano wa mazungumzo yetu kuwa recorded upo au haupo? Wakili Maduhu anasema ulikuwepo mkubwa sana, maana mazungumzo yote huwa yanarekodiwa kupitia hizi simu, ziwe za kawaida ama za mapolisi. Mheshimiwa Lissu anasema soma kanuni za magereza sasa, hizi hapa. Soma rejea ya 13. Kama askari magereza anaruhusiwa mazungumzo ya wakili na mteja wake ambaye ni mfungwa. Wakili Maduhu anasema haruhusiwi kabisa kusikiliza, anatakiwa kuonana tu na sio kusikiliza. Mheshimiwa Lissu anasema sasa hawa wanasikiliza kwa ajili ya nini? Umbea au ni nini? Wakili Maduhu anasema nafikiri utakuwa ni umbea wao, sio sheria kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema twende kwenye sheria ya magereza sura ya 58, nenda kifungu cha 8, sema kama kinazungumzia wajibu wa kisheria wa bwana jela. Wakili Maduhu anasema sahihi kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema kwa mujibu wa kifungu hicho bwana jela ana wajibu wa kusimamia maaskari wake kutekeleza sheria hii. Wakili Maduhu anasema ndio wana wajibu wake. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, anasema je, anaweza kupuuza sheria ya magereza na kanuni ya magereza na kuleta mambo yake anayojua mwenyewe? Wakili Maduhu anasema hana mamlaka hayo kabisa, sheria ndiyo inapaswa kufuatwa. Mheshimiwa Lissu anasema je, mkuu wa gereza huyo bwana jela ametekeleza sheria ya magereza? Wakili Maduhu anasema hajafanya hivyo kabisa. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, ukiachana na kile na ile siku tuliongea kwa simu, lakini amri zingine mbili nilipoonana na wewe tulikutana na admission officer ambayo ikoje? Wakili Maduhu anasema kuna meza tatu zote zina maaskari wa magereza wamekaa wanasikiliza, na wewe ukiletwa unaambatana na maaskari wengine wa magereza wawili au watatu. Kwa hiyo wote hawa wanasikiliza kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema sasa hivyo hiyo sio kinyume na sheria? Wakili Maduhu anasema ni kweli.
Ni kinyume na sheria kabisa, na sheria wanazosikiliza haiwaruhusu. Wangetaka kusikiliza wangesoma uwakili wasiwe maaskari magereza, wangezungumza na mahabusu na wafungwa kama mawakili. Huu mwingine ni umbea kwa kweli. Mheshimiwa Lissu anasema haya na kurudishia kanuni za usimamizi wa magereza. Je, kanuni ya 31(3)A mfungwa anayepaswa kuangaliwa usiku na mchana na maaskari wasiopungua wawili ni mfungwa aliyehukumiwa kifo? Wakili Maduhu anasema ni sahihi kabisa, hakuna mfungwa mwingine yeyote anayepaswa kufanyiwa hivyo. Mheshimiwa Lissu anasema je, mimi ni mfungwa? Wakili Maduhu anasema wewe sio mfungwa kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema je, natendewa sawa na mfungwa? Je, natendewa sawa na mfungwa wa kifo kwa hichi nilichosema au kinachoendelea? Wakili Maduhu anasema ni sahihi kabisa, unatendewa hivyo hawa na hawa mabwana. Mheshimiwa Lissu anasema sasa turudi kwenye supplementary affidavit ya mjibu wa maombi watatu ambaye ni Bwana Jela. Sasa nataka usome maoni ya ofisa inshaji kwa kila wakili aliyekuja Ukonga. Anza na supplementary ya pili, soma haya maoni. Na huyu bwana amesema simamia mazungumzo haya. Wakili Maduhu anasema ni sahihi. Mheshimiwa Lissu anasema anamsomea majina ya mawakili wengine waliotembea na maoni ya Bwana Jela. Anasema simamia mazungumzo yao. Kila mahali Bwana Jela anasema simamia mazungumzo yao, hakikisha anashuhudia hayo mazungumzo. Mheshimiwa Lissu anasema soma hapo Nashon Nkungu, maoni ya mkuu wa jela yanasemaje? Wakili Maduhu anasema simamia mazungumzo hayo kwa karibu sana, fuatilia wanachozungumza. Mheshimiwa Lissu anasema kwa hiyo maoni yake kwa mawakili wangu kila wanapokuja ni kutaka mazungumzo yasimamiwe na maafisa usalama wa magereza, wanasheria wa magereza pia. Wakili Maduhu anasema ni sahihi. Mheshimiwa Lissu anasema sasa wapo mawakili wa serikali huwa wanatembelea magerezani pia. Wakili Maduhu anasema ni sahihi. Mheshimiwa Lissu anasema kwenye supplementary ya 4 kuna maafisa waliotoka NPC, mamlaka ya mashtaka DPP, yaani tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2025. Kuna mtu anaitwa Debora Mushi anatokea NPC, mwingine Caroline Nana na wengine wengi. Sema maoni ya mwanajela yalikuwa ni nini? Wakili Maduhu anasema maoni yao, anasema wasikilizwe kwa utaratibu. Pati namba 6 inaendelea. Katika pati namba 6 anaendelea Mheshimiwa Lissu anasema sasa mawakili binafsi neno utaratibu halijasemwa kokote, lakini hawa wa serikali neno utaratibu ndio limewekwa. Haya, soma pia kote kote walipokuja mawakili wa serikali pameandikwaje? Wakili Maduhu anasema wasikilizwe na wapewe nafasi. Mheshimiwa Lissu anasema kwa hiyo kuna ubaguzi kati ya mawakili wa serikali na mawakili binafsi. Wakili Maduhu anasema ni kweli kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema ubaguzi wa aina hii unaruhusiwa kwa sheria za Tanzania? Wakili Maduhu anasema hauruhusiwi kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema mawakili waliotendewa hivi ni zaidi ya mawakili 36, ukiachana na wa kwangu ni mawakili watatu wengine pia. Wakili Maduhu anasema kwa kiasi kikubwa mawakili wote tunatendewa huu nyama. Mheshimiwa Lissu anasema Annex A3 ni hukumu ya Jaji Mkwizu ya tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2025. Haya malalamiko ya kuingiliwa mawasiliano kati ya mawakili wangu sikuyafikisha mahakamani yakatolewa maamuzi na Mahakama Kuu. Wakili Maduhu anasema sahihi kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema malalamiko haya yanahusiana na ukiukwaji wa kanuni ya 13 ya uendeshaji wa magereza.
Wakili Maduhu anasema sahihi kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema licha ya maelekezo haya Jaji Mkwizu kwamba watekelezaji wa sheria ulitekelezwa na magereza. Wakili Maduhu anasema haukutekelezwa kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema je, mambo haya niliyaeleza pia kule Kisutu kuhusu mawasiliano yangu? Wakili Maduhu anasema sahihi, hata hapa Mahakama Kuu ukisema hayo Mahakama Kuu kwenye hii hata hapa Mahakama Kuu ukisema hayo Mahakama Kuu kwenye kesi yako ya uhaini. Mheshimiwa Lissu anasema kwa hiyo mamlaka yangu nimewasilisha kwa watu wanaotambulika kisheria. Wakili Maduhu anasema sahihi. Mheshimiwa Lissu anasema kwenye Annex A4 kwenye kikosi kazi kinachoshughulikia watu waliofungwa hovyo hovyo cha Umoja wa Mataifa, mimi nimetajwa na kesi yangu kwa sababu kikosi kazi cha Umoja wa Mataifa kimepelekewa malalamiko yangu na wamesema haya mambo yakomeshwe. Ukweli au si kweli? Wakili Maduhu anasema ni kweli kabisa. Mheshimiwa Lissu anasema sasa hawa ambao hawataki kutii sheria akiwemo Bwana Jela wakati kuna mwongozo wa Umoja wa Mataifa. Wakili Maduhu anasema sijui wanataka waambiwe na nani hawa. Mheshimiwa Lissu anasema wanataka twende kwa Mungu tufe ndio tutapata hiyo haki yetu. Wakili Maduhu anasema nafikiri haujakosea kuja hapa mahakamani. Mheshimiwa Lissu anasema nimemaliza mimi. Anasimama wakili wa serikali Karakora na yeye anataka kumuuliza swali wakili Maduhu William. Anasimama Lissu anasema hilo jambo hawakuomba. Jaji anasema Stanley Kakola na wengine waulize hayo maswali yako. Wakili wa serikali Kakola anasema wewe ni wakili? Wakili Maduhu anasema sahihi. Wakili wa serikali Kakola anasema una uzoefu wa miaka mingapi? Wakili Maduhu anasema miaka 6. Wakili wa serikali Kakola anasema respondent wa 4 naye mshtakiwa wa hapa ambaye ni Lissu. Wakili Maduhu anasema sahihi. Wakili wa serikali Kakola anasema kuna mahali kokote ulilalamika suala hili kwa Jaji Mkwizu? Wakili Maduhu anasema halipo. Wakili wa serikali anasema ulibaguliwa kwa sababu ya rangi yako, kuna mahali umesema kwenye kiapo chako? Wakili Maduhu anasema siwezi kuwa na uhakika. Wakili wa serikali Kakola anasema onesha uliposema asikilizwe. Wakili Maduhu anasema ameonesha maneno matatu. Wakili wa serikali Kakola anasema ulitembelea magereza mara nyingi, na je, jina lako lipo au kuonesha uliandikwa jina? Wakili Maduhu anasema niliandika mara tatu tu, baada ya hapo sikuwahi kuandikwa tena licha ya kwenda. Wakili wa serikali Kakola anasema je, waliokuwa wanakusikiliza ni akina nani? Wakili Maduhu anasema mkuu wa gereza na wenzake walikuwa wanasikiliza surveillance ya kufa mtu. Wakili wa serikali Kakola anasema ni hayo tu waheshimiwa majaji. Wakili Maduhu William amemaliza kuhojiwa sasa. Muda anauangalia kama unatosha. Tayari saa 10:30. Kwa hiyo wakili wa serikali ameomba waahirishe, tukutane kesho. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami katika ulimwengu wa siasa, jina langu ni Koa TV. Asante kwa kuwa pamoja nami katika kesi ya uhaini ambayo inamkumba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Jina langu ni Koa TV, tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.